Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, striker hatari wa klabu ya RS Berkane ya pale nchini Morocco, bwana Jean Marc Makusu Mundele ameweka wazi nia na mahaba yake ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, akiwa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na wana robo fainali kwa msimu uliopita wa michuano ya CAF Champions League, wakiwasukuma nje AS Vita kunako michuano hiyo katika hatua ya makundi, mchezo ambao ulifanyika kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama utamkumbuka, Makusu ni miongoni mwa maforward hatari kabisa wa AS Vita msimu uliopita kabla ya kutimkia RS Berkane ya pale nchini Morocco, na aliweza kufunga mabao mengi sana akiwa na kikosi hicho cha AS Vita, lakini pia kwenye ushindi ambao waliupata dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hapa nawazungumzia Simba Sports Club, kwenye mchezo ambao ulifanyika pale nchini Kongo wa mabao 5-0, akiweza kufunga ama kushindilia lile bao la 4 ambalo aliweza kumchambua kama karanga golikipa wa Simba Aishi Salum Manula na kuweza kuweka mpira kwenye kamba. Sasa Makusu akizungumzia nafasi yake ndani ya kikosi hicho cha RS Berkane, ambapo tangu awasili ameonekana kuwa si lolote si chochote mbele ya kikosi hicho kilichosheheni Waarabu na wanakaskazini katika kipindi hichi ambacho timu hiyo kwanza imeondolewa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia anakosa nafasi ya kudumu kama forward ambaye alikuwa akitumika kama central forward na forward tegemezi katika klabu yake ya soka ya AS Vita. Lakini baada ya kuhamia huko RS Berkane amekuwa amepoteza nafasi yake ya moja kwa moja. Lakini kipindi ambacho anaitumikia AS Vita alionekana kuwa na makali hasa kwenye michuano ya Champions League akiweza kufunga baadhi ya mabao katika kikosi hicho. Kwa hiyo Makusu Mundele huyu akizungumza amesema kwanza Simba kipindi ambacho anama AS Vita anakwenda RS Berkane alifanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, lakini hawakuweza kufika makubaliano ya dau la usajili, hivyo akaamua kutimkia kwa Waarabu hao wanaopatikana mambo upande wa kaskazini mwa Afrika. Lakini pia akatanabaisha kwamba alikuwa na mahaba sana ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini mahaba yayo yamezidika ama yamezidi mara baada ya Simba kuweza kuinasa saini ya striker wa zamani wa TP Mazembe, hapa namzungumzia Deo Kanda ambaye ni swaiba yake sana na Jean Marc Makusu Mundele, na hivyo akatanabaisha kwamba itakuwa kitu kizuri sana kuweza kuja kuungana na swaibu yake Deo Kanda ambaye kwa sasa anawasha sana moto katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na Makusu Mundele naye anatamani kuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba ili aweze kuwasha moto na ndugu yake huyo wa damu kabisa kutokea pale nchini Kongo. Ukitizama nafasi ambayo anacheza Jean Marc Makusu Mundele ni nafasi ambayo anacheza Meddie Kagere, John Raphael Bocco, lakini pia ni nafasi ambayo anaonekana kuitendea sana haki. Sasa tutizame kwa ufupi profile ya Jean Makusu Mundele katika kikosi chake cha AS Vita mpaka pale ambapo anahamia RS Berkane ya pale nchini Morocco. Ukitizama jina lake kamili anaitwa Jean Marc Makusu Mundele, akiwa ni raia wa Congo, akitumika katika nafasi ya ushambuliaji kikosi cha AS Vita, lakini pia kikosi cha RS Berkane ambayo anaicheza hivi sasa, lakini pia akiwa na umri wa jumla miaka 28 tu, akizaliwa mnamo tarehe 27 March mwaka 1992, bado kijana mbichi akiwa na umri wa miaka 28 pekee. Lakini moja ya vilabu ambavyo amepita kuna klabu inaitwa Ujipe FC, lakini pia ameshapita klabu kadhaa hapa akipita AS Vita akatimkia RS Berkane, lakini pia ameshacheza kwa mkopo kunako klabu Brugge pale nchini Ubelgiji. Hiyo ilikuwa ni msimu wa mwaka 2013 2014, lakini pia akaja Ujipe FC ambapo aliweza kucheza kwa msimu mmoja, lakini akarudishwa tena kwa mkopo kule klabu Brugge ambapo aliweza kutumika katika msimu huo 2015 2016 kabla ya kurejea katika klabu ya AS Vita ambao walimsajili moja kwa moja na kuanza kutumika hapo kwa misimu miwili iliyofuata kabla ya hapo kuuzwa msimu uliopita kwenda RS Berkane ya pale nchini Morocco. Kwa hiyo hiyo ndo profile fupi kabisa ya Jean Makusu Mundele ambaye anahusishwa kuja kutimkia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Na ukitizama ndani ya kikosi cha Simba ukiacha central forwards ambao wapo hivi sasa, namzungumzia John Raphael Bocco ambaye ni nahodha pamoja na Meddie Kagere the Terminator himself, kumekuwa na haja pengine ya kuwa na Mwingine ambaye atakuja kutoa backup kipindi hichi ambacho Simba Sports Club inataraji kuweza kurejea kwa nguvu na ari hasa katika michuano ya kimataifa, na mtu huyo anaonekana kuwa ni Jean Marc Makusu Mundele ambaye ana uwezo wa kucheza kama central forward, lakini ana uwezo wa kutokea pembeni. Simba imekuwa ikimisi sana mtu wa kaliba ya Emmanuel Arnold Okwi ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza kama central forward kipindi ambacho mwalimu alikuwa na uhaba wa maforward, lakini pia alikuwa na uwezo wa kucheza winga kipindi ambacho mwalimu anao maforward wake ambao wamekamilika. Hapa namzungumzia Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa hiyo ilikuwa ni utatu ambao unaleta faida kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, na moja ya mafanikio ambayo yaliweza kupatikana ndani ya Simba kwenye msimu uliopita ni kuwepo kwa utatu ule ambao ulikuwa ni wa John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo baada ya Okwi kuweza kupungua kwenye utatu ule, Simba ilionekana kuweza kustruggle hapa na pale paka pale ambapo Deo Kanda naye alianza kupick na kuwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi na kuanza kufunga mabao. Lakini pia sasa hivi ukitizama kuna wapikaji wa mabao kama kina Luis Jose Miquissone, kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kupika mabao kina Francis Kahata, kina Clatous Chota Chama, wote wakitengeneza combination pengine na kina Jean Makusu Mundele, basi tunaweza kushuhudia Simba ambayo itaweza kuwa on fire kama ile ambayo ilikuwa on fire msimu uliopita wa mashindano, wakiweza kuandika rekodi ya kufika hatua ya robo finali kwenye michuano hii ya CAF Champions League, wakiwasukuma hawa kina John Makusu Mundele katika uwanja wa Taifa, mechi ambayo iliweza kuisha kwa idadi ya mabao 2-1, bao la jioni kabisa la Clatous Chota Chama likaweza kuifikisha Simba Sports Club hatua ya robo finali. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba imepania kuweza kutengeneza kikosi chake. Tumesikia tetesi za kina Justin Shonga wakihusishwa ndani ya kikosi cha Simba kutokea pale nchini Afrika Kusini, ambapo tunajua mkataba wake na Orlando Pirates unamalizika mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo yawezekana Simba wakaweza kuivuta saini ya ndugu yetu huyu Justin Shonga kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini sasa tunasikia pia kikosi hicho cha Simba kinaendelea kutafuta forward mwingine ambaye sasa anatajwa ni Jean Marc Makusu Mundele aje kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na striker wa Kibrazil Wilker da Silva Henrique, ambaye baada ya kuonekana si lolote si chochote ndani ya kikosi, Simba Sports Club iliweza kumtoa kwa mkopo kule nchini Malaysia ambapo anaendelea kutumika huko mpaka hivi sasa, lakini pia hawana mpango wa kuweza kumrudisha kutokana na kushindwa kuonesha uwezo ndani ya kikosi, kumridhisha tu mwalimu aweze kumwanzisha ama kumpa nafasi ya kucheza kwenye mchezo wowote wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kitu ambacho kiliwakata sana makocha pamoja na viongozi wa Simba na kuweza kuamua kumtoa kwa mkopo kuelekea pale nchini Malaysia. Kwa hiyo pengine nafasi yake bado ina gap, na ukitizama kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa ndani ya Simba bado kuna gap la mchezaji mmoja, wakisajili wachezaji 9 pekee mpaka hivi sasa, na wachezaji hao wote hawajafikisha idadi ile ambayo inatakiwa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kwa mujibu wa kanuni ambazo wanatakiwa kusajili wachezaji 10. Kwa hiyo unaweza kuona bado kuna nafasi licha ya wachezaji wale ambao wanatajwa kupewa mkono kwa heri ndani ya kikosi cha Simba kama wale wa Brazil, Wilker da Silva Henrique pamoja na Tyrone Santos, ambao wao wameshapewa mkono kwa heri. Ni Wilker amepewa mkono kwa heri, lakini Tyrone Santos bado hajapewa mkono kwa heri, lakini anatajwa mwisho wa msimu tu ukimalizika basi ataweza kupewa mkono kwa heri na kuoneshwa mlango wa kutokea, pamoja na kiungo mkabaji Gerson Fraga Vieira ambaye naye anatajwa kutoa kuna viongozi wa klabu ya soka ya Simba, hivyo naye mlango wa kutokea ataweza kuoneshwa kwa ukali kabisa na aweze kutimka kunako viunga vya nchi ya Tanzania na kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo nafasi zinaonekana zitaendelea kuongezeka, nafasi za wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo hawa wanaotajwa kina John Makusu Mundele, kina Justin Shonga wote watapata nafasi, lakini kubwa zaidi inasemekana kwamba Simba wanajiandaa kuweza kutoa ofa ama kuleta mabeki wapya, hasa mabeki wakati wawili ambao mmoja atakuwa anatumia mguu wa kushoto na mwingine beki ambaye atacheza nafasi ya beki wa katikati, lakini pia ataweza kucheza beki ya kulia ambayo imeonekana kuwa tatizo endapo Shomari Salum Kapombe anakosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi, Haruna Shamte akionekana kutepweta tunasema katika nafasi ile Akionekana viatu vya Shomari ni vikubwa sana kuliko uwezo ambao anao katika miguu yake. Hapa namzungumzia Haruna Shamte. Kwa hiyo hii ndo situation ambayo nimeweza kukusogezea muda na wakati kama huu, Jean Makusu Mundele naye akizungumza mahaba yake juu ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, klabu ambayo aliitungua kwenye ushindi wa mabao 5-0 ambayo AS Vita walipata pale jijini Kinshasa nchini Congo katika ushindi ule ambao waliweza kupata dhidi ya Simba Sports Club. Hebu nipe mawazo yako, unazungumziaje tetesi hizi za usajili wa Jean Makusu Mundele ambaye anatarajiwa kusajiliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Unahisi ni sahihi Simba kuweza kuleta forward mwingine ama unahisi John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere wanatosha?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.